Simba itakwenda kuketi nchini Misri kunako mji gani na kwa muda gani? Maalim Ahmed Ali huyu hapa anazungumza. Ahmed.
Tutakuwa na takriban wiki 4 na hili ni jambo la kujipongeza. Tumepata muda mwingi wa kufanya maandalizi. Tumefanya wiki moja hapa Dar es Salaam kutoka tarehe 25 mpaka tarehe 30. Tunakwenda kuanza pre-season yetu pale Misri kuanzia hii leo tarehe 30 mpaka mwisho wa mwezi wa 8. Maana yake tumepata wiki 5. Kitaalam pre-season ni wiki 6, sisi tumepata wiki 5. Na tutakaporejea kabla ya ligi kuanza na Simba Day kuna wiki tena nyingine moja hapo. Kwa hiyo kwenye package yetu ya maandalizi ya msimu tumepata wiki 6 zilizonyooka kweli kweli. Ndani ya wiki 6 ni rahisi Mwalimu Fadlu kutengeneza mipango yake thabiti ya kuelekea msimu unaokuja. Na kumbuka Mwalimu Fadlu anaendelea alipoishia 25, 24, 25 kwa maana ya msimu uliopita. Haanzi upya. Kwenye technical staff yetu hakuna hata mtu mmoja mgeni. Watu wote ni wale wale, watu wote ni wa zamani. Maana yake ni kwamba Mwalimu Fadlu anakwenda kuishia pale alikoishia msimu uliopita, anaendelea kuendelea msimu huu. Maana yake ni kwamba hatuendi kuanza upya. Of course tuna baadhi ya wachezaji wapya, lakini mwalimu na wasaidizi wake wote ni wale wale. Kwa hiyo tunakwenda mbele sasa.
Simba wanakwenda mbele sasa katika kuweza kujiwinda zaidi na mashindano mengi kwelikweli ya ligi kuu soka Tanzania bara, ligi ya mabingwa barani Afrika na mitanange mingine kama CRDB Federation. Sasa maswali ni mengi sana. Simba ametambulisha mashine beki kutoka Afrika Kusini. Vipi kuhusiana na mustakabali Che Fondoh Malone?
Taarifa rasmi kuhusiana na mlinzi wetu wakati ukuta wa Yeriko Che Malone Fondoh ni kwamba tumefanya biashara. Tumemuuza kunako klabu ya USM Alger na tumekunja mpunga mrefu tu baada ya USM Alger kuridhika na kiwango chake na ubora wake, wakaleta ofa na sisi tukaidiscuss ile ofa, tukaona ni biashara nzuri. Mchezaji anakuja anaondoka, mchezaji unanunua unauza. Ndio biashara ya mpira duniani kote. Na yalikuwa ni mapendekezo vile vile ya Mwalimu Fadlu kuona namna gani tunam offload, tunamtoa Che Malone kwa sababu ya kutaka kuimarisha zaidi eneo lake la ulinzi. Ameleta mapendekezo hayo na bahati nzuri tukapata ofa. Kwa hiyo kwa ni muda sahihi na mzuri wa kumuuza akiwa bado ana mkataba wa mwaka mmoja na Simba Sports Club. Kwa niko hapa kuwathibitishia wana Simba ya kwamba tumemuuza mlinzi wetu wakati ukuta wa Yeriko Che Malone Fondoh kunako klabu ya USM Alger. Baada ya kumuuza Che Malone Fondoh ndipo likaja wazo la kuleta mlinzi mwingine bora, mahiri na mzuri zaidi kuliko Che Malone ambaye tukampata Mwamba The Rock, na tayari ameshatua unyamani. Sasa maisha yanaendelea, na ndio maana nikasema tulihitaji mlinzi mwenye uzoefu zaidi, mlinzi kiongozi na bora zaidi atakayekuja kusimama sawa sawa na Abdulrazak Hamza pamoja na Shamo.
Ni afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali. Kama hivyo ambavyo ametoka kumsikia, wamepata mtu sahihi mwenye ubora kumzidi Che Fondoh Malone ambaye ameuzwa na kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye kikosi cha Usma. Mpwa Tigana Lukinja, mtaalamu wa kandanda, niko naye hapa. Una lipi la kusema na wewe? Che Fondoh Malone ni kweli alikuwa unga unga mwana? Tuandikie hapo moja kwa moja. Na huyu ambaye amekuja Mwafrika Kusini ni mali kweli? Maana yake Che Fondoh Malone alipewa jina la ukuta wa Yeriko. Sasa ukuta wa Yeriko umetepeta, anakuja Mwafrika ya Kusini. Mpwa, biashara tunapongeza imefanyika vizuri ya kuweza kumuuza Che Fondoh Malone.
Naam.
Lakini je, tuna Simba imepata uhakika gani kwamba huyu aliyekuja ni noma kuliko Che Fondoh Malone?
Ya, kwa nafasi ya Ahmed Ali ni lazima atasema hivyo kwenye kunogesha ubora wa wachezaji wake kama alivyosema nyakati zile anafika Che Fondoh Fondo tuliambiwa kwamba ile pasi imekanyagwa kwa usigino na Samuel Eto'o Fils ndio kampendekeza.
Hatari. Ndio, amekaa na Eto'o bwana.
Yes, na Eto'o akahitimisha kwamba huyu ni mchezaji ambaye atawafaa Simba.
Ndio.
Leo upepo umegeuka, kuna neno limetumika hapo kumu offload, maana yake hakuwa kwenye mipango ya mwalimu.
Leo umegeuka leo. Yes. No.
Kwa hiyo kuja kwa biashara kumekuja kama zari tu, kwa sababu wao maana yake wasingepata timu ya kujoin, basi wao walikuwa wanaachana naye, na kuachana naye kwa mtu mwenye mkataba maana yake wangefanya compensation ya fedha ili aweze kuondoka ndani ya klabu.
Okay.
Kwa hiyo imekuja kama, yes, imekuja kama bahati kwake.
Maana bado alikuwa na mkataba mwaka mmoja.
Lakini kulikuwa kuna maoni mbalimbali na tofauti tofauti juu ya uwezo wa Che Malone.
Yeah. Ndio.
Katika msimu wa kwanza alikuja akamkuta Inonga, wakatengeneza partnership ya center back.
Enoch.
Yes, tukawa tunatoa dosari kwamba huyu mchezaji licha ya uzuri tunaouona kuna makosa mengi ya kiuchezaji hususan kwenye, yes, kwenye center back, yani kwenye zile attributes za kiuchezaji za center back.
Yes, yes. Anayo Shefondo.
Sifa yake ni nini?
Yes, yes.
Tackling, yes, aerial balls na nini. Huu ni ufundi, interception na nini.
Ndio.
Lakini ukimwangalia yeye anakuwa hana ufasaha huo na anacheza like defensive midfielder.
Okay.
Mimi mawazo yangu yalikuwa kwa sababu haingii kwenye mapambano, apori mipira kwa kutumia physical battle na nini.
Ndio.
Sasa mwaka wa kwanza makosa yake labda yalijificha kwa kiwango cha hali ya juu, lakini mwaka wa pili makosa yameonekana, ili hali kocha kwenye tunasema recommendation ya kocha haikuwa inamhitaji.
Okay.
Hii biashara imekuja kama zari tu.
Zali tu.
Yes, lakini kwenye mahitaji ya mwalimu, kwenye ripoti ya mwalimu alitaka kuachana naye.
Yes. Sasa wewe unaitegea sikio Sports Headquarter, ukitokea wapi cha kufanya, hakikisha tu kwamba unakwenda kutuandikia ujumbe live kwenye YouTube channel yetu. Andika tu pale EFM Tanzania au njoo kwenye ukurasa wangu wa Instagram Ibrahim_Ambokile. Ni chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania kinaunguruma kwa hivi sasa. Karibu sana. Ni kweli Shefondo Malone alikuwa pengine chomesha chomesha, ni kweli Shefondo Malone alikuwa unga unga mwana, na huyu ambaye amekuja ni kweli mali kweli. Karibu sana. Hii ni Sports Headquarter, makao makuu ya michezo Tanzania. Tamati yetu ni pale saa 6 kamili mchana.
Hatujamaliza, hatujamaliza. Lete mzungu, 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 lete mzungu.
Safi kabisa. Na wekundu wa Msimbazi Simba hapo jana wakamtambulisha mchezaji mwingine ambaye ameingia kwenye kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, mido ya moto kabisa hii ambayo imejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwanza nikupe habari njema kabisa hii ni kutoka Hamisha Tanzania ambayo tuko nao kwa hivi sasa. Inawezekana unawaza pengine kutoka Mbagala kwenda Kiluvya, kutoka Kiluvya pengine kuja Goba. Jibu lako ni moja tu, Hamisha Tanzania. Tupo kwa ajili yako. Sisi tuna usafiri wetu, tunakuhamisha vizuri kabisa, tunakupangia vitu vyako na vinafika salama salimini. Na tukifika kule nako kwenda, ima ni wewe binafsi na familia yako au ni taasisi, taarifa njema ni kwamba tunafanya usafi wa nyumba yako au ofisi yako na kukupangia vitu vyako unavyotaka wewe. Safi kabisa. Chukua hii namba chapo kwa haraka, ni 0787 025 025 na 0625 560 154. Unaweza kututafuta kunako mitandao yetu ya kijamii, Instagram Hamisha Tanzania na TikTok Hamisha Tanzania. Wote mnakaribishwa Hamisha Tanzania, huduma zao ni bora kweli kweli. Mpwa umemuona hapo bwana, mchezaji ambaye wekundu wa Msimbazi Simba wamemtambulisha. Huyu ni raia kutoka pale nchini Senegal, magharibi mwa Tanzania, magharibi mwa Afrika. Amekuwa akifanya vizuri na Simba wakachungulia, wakaona kabisa hii ni mali bwana, hii ni mali. Anaitwa Kante, Alassane Kante.
Alassane Kante.
Yani ni ndugu yake Pape Ousmane Sakho, yani ni mule mule. Kante. Simba amezingatia nini kumsajili Alassane Kante?
Naam.
Mpwa.
Yes, watakuwa wameangalia vitu vingi ikiwemo performance yake, lakini licha ya performance yake Historia pia hata taifa analotoka, wachezaji wao ni wa aina gani.
Yes.
Hii kwenye scouting tunaijumuisha. Unapotaka kumpoint mchezaji unaangalia watangulizi wake katika hiyo taifa, kama wakicheza katika ardhi ya Tanzania wapoje na vitu vingi vya kiufundi, lakini kubwa ni klabu anaotoka na performance yake ya msimu.
Ndio.
Kwa zile takwimu, uwezo aliouonesha akiwa Tunisia, unaweza kuona ni mchezaji mzuri, hivyo basi anapaswa kuja kupambana katika ardhi ya Tanzania. Tuhitimishe kwa uzuri wake, kwa maana kwenye kuthibitisha uzuri wake, lakini profile inambeba.
Yes.
Taifa alilocheza sio jambo jepesi kukubalika Tunisia. Yes, kwa sisi wa Afrika typical, yes, inakuwa kuna changamoto ukiona unacheza kwenye mataifa ya Afrika Kaskazini, yes, na ukawa una namba ya kudumu kwenye kikosi, we ni mahiri.
Tunisia, yes.
Maana yake ni kwamba wanakuheshimu kwa kile ulichonacho. Kinyume na hapo, huwa tunaambiwa kwamba kuna kubaguana sana miongoni mwetu sisi wa Afrika, wale wenye asili ya Kiarabu na sisi ambao ni weusi typical, kwa maana weusi asili. Sasa ukiona mtu ameishi maisha na hao na amefanikiwa kuishi vizuri kwa muda wa kutosha, useme kwamba uwezo wake uliwavutia wakawa na mheshimu naye kwa nafasi yake.
Yeah.